Kutoka Mtwara, Tanzania Leo Digital imeongozana na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake taifa Bwana Hamisi Livembe, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kuzunguka mikoa yote Tanzania kusikiliza kero zinazowakabili wafanyabiashara hasa kwenye biashara zao, kama alivyoelekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hataki kodi ya dhuluma na anataka wafanyabiashara wafanye biashara kwa amani na walipe kodi kwa amani kadri ya uwezo wao. Basi jumuiya hii ya wafanyabiashara Tanzania imefika hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara na kusikiliza kero za wafanyabiashara na kushiriki katika mkutano pamoja wote wa wafanyabiashara wa Mtwara. Ungana nasi Tanzania Leo Digital, nini maoni yao? Tupate kusikiliza maoni yao, nini hasa wanategemea baada ya kusikilizwa kero zao na jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Jumbe Abdurrahman Bakari. Ni mkazi wa Mtwara mjini, lakini pia ni mfanyabiashara ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Najishughulisha na uuzaji wa bidhaa za elektroniki ikiwemo simu na vifaa vyake. Kwa ujumla wetu tunashukuru sana kutembelewa na huu ugeni na kuja kukusanya maoni mbalimbali ya changamoto zinazotukabili na jinsi ya kuendea haya mambo katika utaratibu ambao unafaa ili yasituumize sisi, lakini pia yawe na tija kwa manispaa yetu, mkoa na taifa kwa ujumla. Kwa ujumla tu nishukuru uongozi wa serikali na serikali yote kwa ujumla ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu kwa kuja kutusikiliza wafanyabiashara, hususan sisi ambao ni wa chini ambao tunatarajia kukua na kuwa mabilionea wa baadaye, kwamba kulikuwa na mifumo ambayo kwa ujumla haikuwa rafiki kwa upande wetu ya masuala mazima ya kikodi, kianzia kwenye upande wa TRA, kija kwenye upande wa manispaa na taasisi nyingine zozote ambazo zinatugusa kwenye masuala ya kikodi kwa mujibu wa sheria. Na huu ni utaratibu ambao hata kipindi hicho sheria za mitume na manabii na dini mbalimbali, swala la kodi ni swala la lazima na ni lazima tulipe, lakini katika utaratibu ambao unafaa na kodi ambazo ni rafiki na zinazolipika, ili kusudi tuepushe mgogoro baina ya watu wa mamlaka ambao wanahusika na usimamizi wa ukusanyaji wa mapato, lakini pia na sisi tulipe kodi kwa hiari na tuweze kuifurahia kodi tunayolipa na tubaki na kichochote kitu ili kiweze kukuza biashara zetu na maisha mengine yaendelee, lakini pia taifa letu lipate kusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla nashukuru sana, nimefurahi, nimefarijika ujio wa huu uongozi ukiwa na ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuja kusikiliza kero zetu, lakini pia na mapendekezo yetu yanayohusu masuala ya kodi ili tuweze kulipa kodi kwa hiari, kodi zinazolipika, kodi rafiki ili tuweze kukua. Kiujumla tumeongea mambo mengi, tumefunguka, tumeelekeza serikali yale ambayo tunaona sisi yanafaa kwa upande wao ambao wao labda walikuwa hawayafahamu, lakini sisi tumeeleza kwa uwazi kabisa. Kwa kweli nimefurahi, nimejivunia kuwa Mtanzania, nimeona kwamba serikali yangu imenithamini kiasi gani kuja kuchukua maoni kutoka kwangu ambayo kwa binafsi mimi ninaamini na wenzangu kwamba yatatujenga na yatatufanya tuendelee kukua na tuifurahie nchi yetu kwa ujumla. Asante sana.
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Mwajuma Ankoni, ni mwakilishi natokea Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC. Kwanza awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya kushiriki huu mkutano wa Jumuiya ya Wafanyabiashara ambao kwetu tulikuwa tunausubiri kwa hamu kubwa sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais kwa kuweza kutoa nafasi kwa jumuiya hii ili kuweza kufika kwenye mkoa wetu wa Mtwara, hasa halmashauri yetu ya manispaa Mtwara Mikindani, kuja kukutana na sisi wafanyabiashara na kuweza kupata nafasi ya kutoa kero zetu. Kwa hiyo kwa hatua hii namshukuru sana mama, ni jambo kubwa ambalo amelifanya, lakini pia jambo hili ambalo amelifanya limeweza kutimiza yale malengo yake ambayo anatuambia kwamba hawezi kukusanya kodi ambazo ni za dhuluma, bali mfanyabiashara atalipa kodi yake kwa halali tena kwa bila kusurutishwa. Kwa hiyo kwa hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kupitia mkutano huu nadhani kwetu umekuwa wenye tija kwa sababu tumeweza kupata nafasi ya kuweza kutoa dukuduku zetu ambazo zilikuwa zinatuumiza sana na hatukuwa na sehemu yoyote pa kusemea.
Kwa mfano kwamba tuna mikutano mingi ambayo tumefanya sana, lakini tuna vikao vingi tumeweza kufanya, lakini tukajikuta kwamba yote tunayoongea hayatekelezeki. Ila kupitia kikao chetu cha leo tunaamini na tuna imani kubwa kwamba haya yote ambayo tumeyazungumza, changamoto zote tulizozizungumza zinaweza zikamfikia rais na rais anaweza akazifanyia maamuzi. Lakini ni kuombe Mheshimiwa Rais kwamba hasa kwenye changamoto ambazo tumeweza kuzitoa kwetu, kwa sisi manispaa ya Mtwara, shida kubwa ipo kwenye upande wa halmashauri. Halmashauri, sheria za halmashauri sisi kama wafanyabiashara wanawake zinatukandamiza sana, zinatuumiza sana. Kwa hiyo kilio chetu kwako mama, tunakuomba uweze kufanya maamuzi ya kuweza kuzungumza au kutoa maagizo kwenye hizi halmashauri, hasa kwenye swala ya hizi sheria ndogo wanazozisimamia wao ambazo zinatungwa na madiwani. Hizi sheria kwamba kweli zipo, lakini ukienda kwenye uhalisia wenyewe ambao wadau kabisa wananchi ambao tulitakiwa kwamba hizi sheria tuzifahamu, hatushirikishwi ipasavyo. Kwa hiyo unajikuta tu kwamba mtu unaletewa hiyo sheria na ukiulizwa unaambiwa kwamba hii ni sheria ndogo ya manispaa, kwa hiyo haihusiani na masuala ya serikali kuu. Kwa hiyo ili mama, tunakuomba ulifuatilie kwa kina, uje kutembelea, upate nafasi ya kutembelea hizi halmashauri zetu, hasa hii halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, uje upitie sheria zao na uone ni namna gani sisi wafanyabiashara wanawake na wajasiriamali, hata wanaume pia, kwa sababu hata na wao wana haki zao za msingi, wana haki ya kulipa kodi kwa hiari, sio kwa kulazimishwa kama tunavyolazimishwa. Uje uone, uje upitie, na itakapolazimika kwamba kuna agizo linatakiwa kwamba ulitoe, mama, uje kutoa hilo agizo ili sisi wafanyabiashara wa manispaa hii ya Mtwara Mikindani tufanye biashara kwa uhuru, lakini pia tulipe hizi kodi kwa hiari, sio kwa kulazimishwa.
Nashukuru ndugu mtangazaji, naitwa Emmanuel Mwambe kutoka hapa mkoani Mtwara. Tumefurahishwa sana na ujio wa hili jambo. Waswahili wanasema ili upate maziwa unatakiwa mlishe ng'ombe ili aweze kupata afya. Kwa hiyo kitu kinachofanya na serikali sasa hivi ni kuandaa matokeo mazuri. Tumeona viongozi mbalimbali wa kitaifa na wa mikoa vile vile wamekuwa wakipokea maagizo kutoka serikali kuu kuangalia jinsi gani wanakaa na wafanyabiashara ili wafanyabiashara waweze kuwajibika na kupenda kupeleka mapato serikalini. Hii inafurahisha sana. Kwa hiyo ujio kama huo ni unahamasisha, na tunachozidi kuomba tu basi mchukue na yale mnayopokea kutoka huku mnapokutana na wafanyabiashara. Wengi hawajazoea hii tabia. Ukirudi miaka ya nyuma, wengi wamezoea wakiona kiongozi yoyote au mwakilishi yoyote wa serikalini akihusiana na mambo ya kodi ni adhabu au kitu fulani, lakini serikali ya sasa hivi imekuwa inasogea karibu na wafanyabiashara ili wafanyabiashara waone ulipaji wa kodi ni sehemu ya maisha yao, sehemu ya biashara. Kwa hiyo mimi napongeza sana walioandaa hiki kitu ambacho mnakifanya pamoja na nyie, ila tu ombi langu basi mchukue yanayotoka huku myapeleke huko pia, sio msikilize tu, alafu mkija safari nyingine mtaona mwitikio wa wafanyabiashara utakuwa ni mkubwa sana. Mmeona wafanyabiashara wanasema kwa nini hawakuitikia mara moja, ilitokana na mazoea kama nilivyosema ya miaka ya nyuma. Kwa hiyo hongereni sana, karibuni sana Mtwara, na sisi tuko pamoja.
Jina naitwa Hawa Naimu Ismaili. Nimekuja kwenye mkutano huu kusikiliza wafanyabiashara kuhusu kodi na mapato. Kwa kweli wafanyabiashara tumeeleza mambo mengi sana, mmojawapo ndio mimi. Mimi ninashukuru kwa ujio huu, wageni hao wanakuja kujua kero zetu sisi wafanyabiashara. Ni kweli kero tunazo kuhusu mapato. Saa nyingine biashara yako unaifanya inakuwa ni ndogo, mapato ni mengi sana. Kwa maana tunashindwa kujikwamua kiuchumi, tunazidi kudidimia kuwa chini. Tunaomba Mama Samia hatoe hili kero la mapato. Maana